TZ line moja Kipsongo Cherangany. Hebu nipatie shida yako mama.
Mimi shida yangu ni kwamba daktari, niko na hii sponsor wa 70 years old.
70 years old.
Yes, anatoka kaunti yetu jirani, sita mention because ni mtu anajulikana.
Okay.
All right.
Yes, sasa shida yake ni kelele daktari.
Kelele namna gani jamani?
Nikikuwa naye kwa room, ukimshika tu kidogo hivi masaji, nduru mpaka watu wanashinda, kwani tuna fight.
Oh.
Oh. Mako, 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 mako. Stella, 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 Stella. Mama. All right, all right. Okay.
Kunazo nduru za raha
Daktari, sina habari.
Okay. Kuna nduru za raha
na hizi nduru.
Nduru ya aibu hiyo si haraka tafadhali. Hai.
Okay, nduru yake ni aibu.
Aibu kabisa.
na hiyo umemshika tu kidogo hivi.
Sorry?
Ni nduru gani? Ni hui, hui, ama ya ai.
Unaliwa, unaliwa. Na ni 7 years, unajua ni mtu mwenye ako na pressure pia.
Mama yangu, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, yuko na pressure.
Yes.
Sasa anapiga nduru.
Anapiga nduru after 5 minutes anaanza kusweat.
Oh. Dakika 5 baadaye,
Ana sweat kabisa mpaka ana sweat kabisa, unadhania amemwagiwa maji.
kwani wamfanya nini jamani, mzee wa watu?
Hamna, kumshika tu ile kidogo tu.
Mama yangu.
Nimejaribu kumwacha lakini haachiki.
Achiki kwa nini?
Nimemblock kila mahali, anakuja kunitafuta, ananipigia simu na nimemwambia simu yangu ni mbaya, ananinunulia ingine, mpaka nimechoka kabisa, nimeshindwa la kufanya.
Kwa sababu ya nduru yake.
Nduru zake ndo zimenifanya. Nimemwambia niko na mimba saizi ya 3 months ya boyfriend wangu. Ananiambia nisitoe, lakini atasupport mtoto fully.
Okay, hela yuko nazo.
Hela ako nazo
Anakutunza vizuri.
vizuri sana, hata ananilipia nyumba.
Okay.
Yes, nduru tu ndio shida, alafu tena pressure.
Sasa shida ni nduru tu.
Mi naogopa ile time anaweza kwa mkono wangu.
Wala sikiza huyo atakufa huyo.
Huyu anaweza kufa. Mi hata natetemekanga sana juu pawisa anataka tukutane mara mbili. Yes.
Na anytime ukikutana na tetemeka.
Anatetemeka hata sivyo, tunaweza toka distance, let me say like place ya 40 minutes na ana drive.
Okay. Okay.
Lakini tunasimama tu kwa barabara, anataka nishike tu boobs, anaanza nduru kwa barabara.
Anataka shikwe kifua, alafu anaanza nduru kwa barabara.
Nduru, feeling zake ziko kwa boobs zake.
Oh. Ati?
Feeling zake ziko kwa matiti zake.
Huyu mwanamume mzee.
Yes. Sina kucheka daktari.
Unanimaliza Stella.
Mwakideu, wewe feeling yako inakuwaga wapi?
Wewe.
Na unakuuliza tu ukishikwa wapi?
Wewe. Wewe. Wachana bwana.
Mimi nikishikwa mgongo.
Daktari. Kila mtu ako na ni kwa matiti
Alafu anapiga nduru kwa barabara.
kabisa, alafu saa hiyo yani anaweka sauti juu ya redio, lakini mpaka watu wengine wakasimama tu wakachungulia kwa gari. It's like yani vita, hata hatuwezi enda hoteli juu ni nduru tu anapiga.
Na sasa baada ya dakika 5 anaanza kusweti.
Kusweat kabisa kabisa kabisa, mpaka unamwagia maji, unampatia dawa ameze.
Katiba ana uwezo wa kusoma?
Haezi soma katiba. Pia tena.
Kama matiti ndio anapigia nduru namna hii jamani.
So hajawahi kusoma katiba.
Katiba si atakufa, ni ile tu ukimshika tu anasweta alafu anamwaga tu hivyo.
Oh, redio itafungwa jamani, hiyo nayo.
Ile itafungwa.
Stella nayo pole pole jamani.
Stella unakuja sana jamani.
Redio mama jamani, tupatie muda kidogo.
Tunataka kazi jamani.
Ndio, kazi pia tunaipenda mama. Masuala kama hayo inafungwa redio.
Unafanya tufungwe. Unafungwa tuna.
Redio itafungwa. Sasa mama, ulikuwa unataka tukusaidieje kwenye hali ilivyo?
Nataka advice. Niachane na yeye ama nifanye aje?
Ay.
Wewe.
Hii yaogopesha.
Hii inaogopesha, hata sijui kwa nini uko naye.
Nimemwambia wacha tuachane tu roho safi. Nataka kusettle saizi na bwana yangu.
Yes.
Hataki kusikia hilo.
Kwanza kabisa mambo ya sponsors wachana nayo kabisa. We uko na miaka ngapi?
21.
Sasa angalia 21. Huyu ni mtu ako na 70. Muko na difference ya 69 years.
Imagine.
69 years. Stella, Stella, Stella. Wachana nayo hata kama ni pesa, wachana nayo nini nini. Mama yangu.
Sasa
Hata si pesa, daktari.
We. Wachana nayo.
Nini?
Hiyo nimemwacha, hata nimemwambia sitaki pesa lako na sihitaji chochote, nataka nikuache hivyo hivyo. Ananiambia nitakufa.
Ukimwacha atakufa?
Yes.
Huyo pali atakufa tu.
Hata ukiwa naye pia anaweza kufa huyu.
Ukiwa naye atakufa. Ukimwacha atakufa.
My goodness.
Kila mtu atakufa.
Hebu nikuulize.
Kama kifo yake ilikuwa ikuje kwa sababu ya wewe kumwacha, basi hiyo ndiyo alikuwa amepangiwa. Stella,
Yes.
Mlikutana vipi na huyu mzee?
Tulikutana kwa barabara Kapenguria.
Okay.
Yes.
Alafu kwa barabara alikuwa alikupatia lift ama vipi?
Sasa
Alisimama tu akaniambia sasa rembo, nikamsalimia tu vizuri, akanipia namba, nikamwonyesha direction. Ya, akaanza kunipigia hivyo akiniambia shida lake lote hivyo, akaniambia hata isoma katiba. Mimi nikakubali.
Okay.
Yeah.
Pesa nyingi zaidi amewahi kukupatia ni ngapi?
67.
Ati?
67.
67,000.
Yes.
Thousand.
Yes.
Okay. Mzee muungwana kidogo.
Hakuna ungwana wewe. Usilete hiyo ungwana yako hapa. Wewe Stella, Stella sikia.
Ana uwezo wa kifedha.
Stella sikia.
Yes.
Nataka unisikie kama dadangu mdogo.
Yes.
Ni kweli uko na mimba?
Wachana na mambo.
Ni ukweli.
Uko na mimba ya boyfriend wako?
Yes.
Boyfriend wako ana uwezo wa kifedha?
Boyfriend wangu. Yeah, anafanya kazi.
Whether kuna uwezo, whether hana, tayari uko na boyfriend, una mimba yake. Sijui kwa nini uliingia kwa mtego ya huyu mzee. Hiyo ndio shida ya kwanza. Wachana nayo.
Niliingia kitambo before hata nipate boyfriend.
Mama, wachana nayo kabisa, wachana nayo.
Okay.
Itakuingiza kwa masaibu mengine mengi sana. Unanipata?
Nifanye aje ndio nimwache daktari?
Block tu, block, block, block.
Wachana naye kabisa.
Kumblock, nimemblock mara tatu.
Na anakupata aje wewe?
Anakuja mpaka pali naishi, nimehama, anakuja kunitafuta.
Mzee naye.
Akikupigia simu mpatie bwanako.
Bwanako, mpatie bwanako.
Mpatie bwanako simu aongee naye, waume waongee.
Aanze kukatazwa, eh?
Naelewa?
Sawa.
Akikupigia tena mpatie mzee.
Mzee wako.
Mwambie mzee kuna huyu mzee ananisumbua, ongea naye baby. Unaelewa?
Sawa.
Na umwambie utamshtaki kabisa kwa polisi, eh?
Yes.
Na akiendelea hivi mwambie utamwanika mtandaoni.
Utamshtaki Utamweka kabisa.
Mwambie nitakuweka mtandaoni, ukinipigia tena mimi nitakuweka mtandaoni kwa sababu unanisumbua.
Sawa.
Yes, nitamtishia juu ni mtu anajulikana huko.
Ai basi mtishie kabisa.
Nitamtishia alafu niende niseme nitasema.
Basi hivyo.
Aende basi.
Thank you very much.
Asante.
Karibu sana. Lakini umesema ukiwa ndani ya gari sehemu gani ukigusa amepiga kura.
Kwenda huko nawe. Kwenda wewe. Kwenda huko. Mimi nime.